Kwa msanii ili kuhesabu kwamba muziki wake unakwenda vizuri, kila kitu kwenye ngoma zake, kwenye muziki wake, iwe ni album, iwe ni single, kila kitu tuna count kwa namba. Kwa hiyo hapa nimekuletea orodha ya wasanii watano ambao kwa sasa wanakimbiza kwenye upande wa Shazam. Sasa unaweza ukajiuliza Shazam ni nini? Shazam ni mtandao maalum ambao umewekwa kwa ajili ya kuweza kung'amua wimbo ambao unaweza ukawa unausikia lakini hujui huu wimbo ameimba nani. Kwa hiyo unapata nafasi ya kubonyeza hiyo application na hiyo application inang'amua kwamba huu wimbo umeimbwa na nani. Kwa hiyo vile vile huo mtandao sasa unakuwa linked ama unaunganishwa vile vile na mitandao ambayo inaruhusu mtu kustream muziki wako. Inaunganishwa kwa mfano na Apple Music ambao ni iTunes, lakini vile vile inaunganishwa vile vile na Spotify. Kwa hiyo baada ya kung'amua huo wimbo kwa kupitia Shazam, kwa vile vile unaweza ukaenda sasa wewe mwenyewe kwa muda wako kwenda kuusikiliza kwenye digital platform kama vile Apple, kwa maana ya kwamba iTunes, au unaweza kwenda kusikiliza kupitia Spotify. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Shazam inafanya. Sasa Shazam pia inaweka chati zake kwamba nyimbo ambazo zinatafutwa sana kwa wakati fulani at a given time, kwamba unakuta muda huu ni wimbo fulani unaenda sana kwa watu wanausearch sana kujua kwamba msanii gani ameimba. Kwa hapa nimekuletea wasanii watano ambao kwa sasa wako kwenye chati top 200 kwa Tanzania kwenye upande wa Shazam. Na msanii ambaye kwenye hizo top 200 anashika nafasi ya pili, lakini kwa Watanzania yeye tunasema anashika nafasi ya kwanza kwa sababu wimbo ambao kwa nafasi ya kwanza msanii aliyeimba sio Mtanzania. Kwa msanii huyo ambaye tunaweza tukamtem sasa kwamba anashika nafasi ya kwanza, huyu ni Joe Lwaga. Joe Lwaga. Joe Lwaga na wimbo wake wa Olodumare. Olodumare. Na msanii mwingine wa pili ni Jay Melody. Jay Melody na wimbo wake wa Niwe. Jay Melody ndo msanii wa pili kwenye hiyo orodha, lakini msanii wa tatu ni Ndaro. Msanii wa tatu ni Ndaro. Ndaro akiwa na wimbo wake wa Nimpe Nini. Ndaro Nimpe Nini, wimbo Nimpe Nini. Nimpe Nini akiwa na G-Boy pamoja na Kontawa. Kontawa. Na wapo kwenye orodha hiyo mtiririko huo huo, kwa maana ya kwamba kwenye chart wanne huyu wanne ni Yami. Yami wimbo wake Kukupenda. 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 Wanne, watano, nafikiri mtaona vizuri nikiandika hapa watano. Watano hapo ni DJ Mushizo. DJ Mushizo. Mushizo akiwa featuring Baddest, hii ni remix featuring Baddest, wimbo unaitwa Wivu. Wivu featuring Baddest hapo, Baddest, J Combat pamoja na Ibra. Hawa ndio wasanii ambao wame top chart kwenye top 5 za juu, namba za juu kabisa top 5 kwenye mtandao wa Shazam, kwa kuwa wasanii ambao wana tafutwa zaidi, kwa maana kwamba nyimbo zao zinasachiwa zaidi na Shazam kujua ni msanii gani ameimba. Kwa watu wengi wanataka kujua, wako curious kujua kwamba huu wimbo wa Olodumare kaimba nani. Wako curious kujua huu wimbo wa Niwe kaimba nani. Wako curious kujua wimbo wa Nimpe Nini kaimba nani. Wako curious kujua wimbo wa Kukupenda kaimba nani. Wapo curious kujua wimbo wa Wivu remix kaimba nani. Kwa hawa wasanii ndio ambao sasa wana top hiyo chati Kwenye Shazam Tanzania. Sasa wana top kwa kuwa na idadi ya Shazam ngapi? Huyu Joe Lwaga ambaye ameshika nafasi ya kwanza, yeye ana Shazam 117,596 na 596. Jumla ya watu ambao wamemsearch huyu Joe Lwaga ni 117,596 ni watu ambao wamemshazam huu wimbo wa Olodumare, wameshazam kutaka kujua kwamba huyu ni msanii gani. Lakini msanii mwingine ambaye ni Niwe, ambaye ni Jay Melody, sasa wimbo wa Niwe umesachiwa na watu ama umekuwa na Shazam 13,400. Jumla ya watu ambao wanausearch wimbo, ndio maana sasa umekwenda kwenye hiyo chati na kushika nafasi ya pili ya I mean ya, yes, ya pili huyu wimbo wa Jay Melody. Sasa watatu ni Ndaro ambaye wimbo wake wa Nimpe Nini ambao uko na G-Boy pamoja na Kontawa. Huu wimbo na wenyewe umeingia kwenye chati ukiwa na jumla ya Shazam 7,296. 7,296 Shazam. Shazam. Lakini wimbo wa Yami na wenyewe umeingia kwenye hii chati ukiwa na jumla ya 8,174, 8,174 Shazam. Huu wimbo wa Yami. Lakini wimbo wa Wivu ambao ni DJ Mushizo pamoja na kina Ibra Baddest pamoja na J Combat wenyewe umeingia hapo ukiwa na jumla ya Shazam 15,050, 15,050. Sasa kwa nini mtu mwingine anaweza kujiuliza kwa nini wimbo wa Yami ambao una Shazam 8,174 unashika nafasi ya 4, wakati huo wimbo wa DJ Mushizo Wivu featuring Baddest DJ Combat pamoja na Ibra ambao una jumla ya Shazam 15,050 unashika nafasi ya 5? Ni hivi, huu utaratibu wa kuweka hizi chati unazingatia muda wa huo wimbo unapotafutwa, kwamba unakuta wakati huu ambao mimi nilikuwa naangalia hizi data ambao huu muda ilikuwa ni saa 12, majira ya saa 12 na dakika 37 mpaka na dakika 41, saa 12 mpaka na dakika 41 siku ya tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2024. Unakuta wakati huo huu wimbo wa Yami ndo umebeba idadi kubwa ya watu wanao ushazam. Kwa mfano wimbo wa Yami unashika labda watu 30 kwa wakati huo, labda kwa mfano 30, lakini wimbo huu wa DJ Mushizo ambao una 15,050 kwa muda huo wanashazam watu takribani 20. Kwa kiuhalisia huyu Yami amemzidi J Combat kwa idadi ya watu 10. Kwa hiyo kama kwa wakati huo wimbo wa DJ Mushizo ulikuwa na kweli Shazam nyingi kabla ya Yami, lakini muda huu chati inapanda ya Yami kwa sababu tayari huyu amemzidi. Kwa vile vile kwamba ikibadilika ikaja vice versa, ni hivyo hivyo ambavyo Mushizo atapanda juu na huyo Yami atashuka chini. Lakini jumla ya Shazam kiukweli unaona kwamba DJ Mushizo ana Shazam nyingi kuliko Yami. Lakini swala la ranking linazingatia kwamba muda husika ambao unatazama wa hizo chati huyu msanii akuwa na shazamiwa na watu wangapi. Kwa hiyo ndo hoja ya msingi. Kwa hao ndo wasanii watano ambao kwa sasa ndo wana top chart ya Shazam kwa upande wa Tanzania katika zile Shazam top 200 ambao inaongozwa na Joe Lwaga akiwa na 117,596, ikifuatiwa na Jay Melody hapo akiwa na Shazam zake 13,400, ikifuatiwa na Ndaro akiwa na G-Boy pamoja na Kontawa, wimbo ni Mpe Nini akiwa na 7,296, ikifuatiwa na Yami Kukupenda akiwa na 8,174, lakini vile vile wakifuatiwa na DJ Mushizo Wivu featuring Baddest pamoja na J Combat pamoja na Ibra akiwa na 15,050 Shazam kwa ujumla wake. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine zaidi. Lakini vile vile usisahau kuandika kwenye comment, je, ni msanii gani ambaye ungependa nikuletee namba zake ama takwimu zake kwenye digital platforms ama followers ama nini, chochote kile, lakini kihusishe numbers.
Hilo ndo swala la msingi. So don't forget to subscribe, comment, like and share.